Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na ndio maana juzi umemwona Richmavoko akiperform show, zile show ambazo ndio wale mashabiki wanapenda wasanii wao, ndio Richmavoko kaenda kuwafanyia show kubwa. Yaani maana yake kubwa ni kwamba hivi wale watu hawajui wewe umevunja rekodi ya nini ya YouTube, sijui ya nini, sijui platform zako zimefanyaje, wale mashabiki hawajui. Shabiki hana smartphone. Shabiki anachojua yeye, msanii wangu pendwa labda ni H.BABA, namsubiri H.BABA. Show ya H.BABA sio ya ukumbini, ni show ya uwanjani, na ukicheza kabisa wanafunga tu kamba. Hakuna geti, nafunga tu kamba, wanaweka watu pale kupokea hela. Ukivuka ile kamba hujalipa hela, show huoni pale mbele. Taarifa una? Ukivuka ile kamba usipolipa hela pale mlangoni, show huoni pale mbele. Kwa Richmavoko akapiga ile show, zile show zina hela sana. Mpumbavu na asiyekuwa na akili aliongea vibaya kuhusu Rich, kuhusu Rich. Na ukiona msanii yote hajafanya zile show, ujue huyo msanii ni mdogo. Wale wananchi nakwambia tena, hawako TikTok, hawapo Instagram. Hawajui platform yako wewe ikoje, hawajui. Wenyewe wanachojua msanii wetu pendwa ambao tunampenda, sababu kule mpaka sasa hivi DVD zinafanya kazi, CD zinafanya kazi na tape zinafanya kazi wengine. Kwa hiyo keta mambo yako kusema mimi sijui nimevunja rekodi gani, hiyo ni rekodi yako wewe ya mjini. Wanakuhitaji wewe sasa, wale mashabiki wa kweli ndio wapo kule. Kwa hiyo msanii aliyemcheka Richmavoko, mimi namwambia wewe ndio una akili. Richmavoko kafanya kitu kizuri sana. Mashabiki wale kwanza, angalia Richmavoko wakati ana perform, wanaongoza kwa kutunza. Hawatunzi kwa sifa wale. Kuna mtu anatunza akiona mademu sasa nataka atunze pale mbele. Wale mzee baba wanatunza kila wimbo unao perform. Ukitoka pale wewe una milioni 3, milioni 4, milioni 5 ya kutunzwa tu. Nakutolea mfano. Wimbo wa kwanza mtu anakupa shilingi mwingine 500, mwingine 1000, mwingine 5000, mwingine 10,000, mwingine 2000, mwingine anakuletea mchele kilo 5, mwingine anakuletea mbuzi, mwingine anakuletea ng'ombe. Yaani shabiki huyo. Wimbo wa pili tena wanakuja tena, wanatoa tu zawadi, wanatoa tu zawadi. Yaani huwa wanatunza ni wao, wanaenjoy. Wakija kukusanya vile vitu, kwa sababu zile show mimi ndio muasisi wa zile show. Ndio maana nazizungumzia sababu watu wengi hawazijui. Ukisikia msanii anakwambia chaka tu chaka tua, akiondoka hapa kwenda kandaziwa miezi mitatu, akirudi hapa ananunua gari, ananunua nyumba. Maana yake unaelewa? Sababu kule unaenda chaka tu chaka, sio upige kwenye ukumbi, uwanjani tu unafunga kamba. Na master wa zile show anayefanya show zile sana ni msanii mmoja anaitwa Budagara Mwana Maronja. Huyu ndo msanii pekee ambapo tukizungumzia uhalisia wa utajiri wa wasanii anaweza akawa ni msanii namba 2 au namba 3 kwa Tanzania nzima. Ukimtoa Diamondplatnumz, ukimtoa Alikiba, msanii anayemfikia Budagara Mwana Maronja kwa wasanii wenu hayupo hata mmoja kwa mafanikio. Na anapiga hizo nyimbo zake za asili, anafunga kamba yeye, anapiga uwanjani tu, kiingilio 3000, kiingilio 2000.
Okay. Sawa. Unafanya filamu pia, nilipata nafasi ya kutazama trailer ya baadhi ya filamu ambazo umezifanya, lakini pia kuna moja ya filamu nadhani Harmonize yupo, lakini pia nilipata nafasi ya kukutana na Harmonize.
Nani? Ndio nani?
Ni msanii wa muziki. Lakini pia kwenye filamu yupo naye.
Mimi namjua Nyadundo bana, ndio yupo. Nyadundo.
Okay.
Nyadundo ndio yupo.
Ambaye alikutanisha na Awilo.
Yaani Nyadundo mimi nikutanisha na nani?
Na Awilo.
Anaweza kunikutanisha mimi sasa na Awilo. Mimi na yeye nani anaimba bolingo? Mimi na yeye nani anafanya Afropop? Sasa nani kumkutanisha mwenzie? Awilo ni king, Awilo ni mkubwa. Awilo ni brother ambaye ana historia kubwa na H.BABA, watu hawajui, hatujajuana juzi wala jana. Ushaelewa? Mimi Awilo alishakuja Mwanza yeye na timu yake. Nikakimbiza gari la Awilo niko kifua wazi na nimefunga shati kiunoni. Kimbilia gari la matangazo mpaka mwisho. Nikamaliza nikarudi home, nikamwambia mzazi unipeleke kesho kwenye show ya Awilo. Unaona bana? Awilo ni mtu ambaye anaheshimika na wasanii wengi sana. Achana tu na Nyadundo. Davido, Wizkid, Burnaboy, wakina Chris Brown, wakina Jay-Z wanamtambua Awilo vizuri. Sasa Awilo ni mtu mkubwa. Sasa mkubwa anajuana na wakubwa wenzie.
Wakati Awilo anakuja kuperform Tanzania, H Baba alienda, yani mimi nikiwa bado mdogo, nimeenda kumshuhudia Awilo. Zinapigwa Awilo kuchu kuchu, nashuhudia. Sasa leo unakuja kuniambia habari sasa za Awilo. Awilo mimi ni familia. Kwa hiyo Nyadundo namshukuru kwa ngoma tuliyofanya, na mimi kuzurumika kwenye ngoma yeye kanidhulumu, haina shida Nyadundo. Hiyo ndo faida ambayo sasa ndio ipata. Lakini hakuna tofauti ya kusema kwamba H Baba, Awilo Longomba, sijui kuna mtu sijui katikati ya kwenye nini. Yule ni Awilo, mtu wa watu, anaimba na mtu yoyote, ni makubaliano tu, mkikubaliana anafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo sasa namshukuru Nyadundo kwa kazi tuliyoifanya ikawa kubwa, lakini mimi sikuambulia hata mia. Na kazi yenyewe inamhusu H Baba. Kwa hiyo mimi nasema asante Mungu, sina cha kuzungumza, lakini atanilipa tu.
Okay.
Kuna swali lingine?
Nimeona umemkopi Harmonize kwenye nyimbo yako mpya Kukohoa vile.
Mimi ndo nimemkopi. Afu nyinyi waandishi wa habari huwa hamjiongezi. Staili yangu mimi. Ile ni staili yangu mimi. Mimi nilikohoa, kuna ngoma nilifanya mimi na Q Chief kwenye studio yake yeye mwenyewe. Kipindi tunaingia pale nikafanya ngoma na Q Chief, kali sana ile ngoma. Sasa kuna sehemu nilipaliwa nikakohoa. Nilivyokohoa Mwamba akasema mbona hii style ni nzuri. Kumbe alivyosema style ni nzuri, ile ngoma ikawa haishi mixing. Mpaka leo ile ngoma iko ndani. Ndiye akachukua yeye ile style akakohoa kwenye nyimbo zake. Nataka nikuulize. Uno aliimba nani? Wimbo wa Uno aliimba nani? Jibu.
Harmonize.
Alikohoa. Kwa nini baada ya H Baba kufika pale sasa ndiye akakohoa? Mwe mnajiuliza nyinyi ndio mfikirie. Nyinyi mnamshambuliaga tu H Baba tu, ushabiki wenu ule. Hasa mashabiki na washangaga kweli. Style ya kukohoa ni style yangu mimi H Baba.
Okay.
Hiyo ni style yangu mimi. Ndio maana hajazungumza kitu sababu anajua mwenye style yake ndo kakohoa.
Okay.
H.
Okay.
Unaona nilipiga akapiga H akapita kwa Nyadundo. Basi.
Yaani nipe chako nione tofauti yake na chako.
Kipi?
Cha kwako nisikia.
Si hadi nipaliwe. Mimi siigizi. Niagizie maji, yanipalie, nikohoe.
Okay.
Mimi nilipaliwa na maji. Sasa yeye sijui anakohoa vipi. Kwa sababu yeye alivyochukua sijui alifanyaje yeye. Sababu saa zingine tulikuwa tunamuona hata apaliwi na maji, naona tu ameshasema style yako kali, acha nipite nayo. Fresh mwanangu, mdogo wangu aliipenda fresh, pita nayo. Kwa hiyo ile ni style yangu mimi. Ndio maana sasa hivi nimepiga marufuku wasanii wote kuimba mapiano.